Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ba'd. Ikhwani fillah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia Bwana Mtume rehma na amani zifikie, tunaendelea katika kuichambua Al-Qur'an Al-Karim au ayati llahi al-azim ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo alitujulisha tuweze kuzifahamu aya za Allah subhanahu wa ta'ala kwa maana yake na namna ambayo kwamba inastahili tuzitumie hizo aya. Aliposema fala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Falillahi alhamd, tuko katika aya kwanza ya Suratul Fatiha ambayo kwamba ni aya Bismillahir Rahmanir Rahim, na tulielezea nyuma, tukaanza na kilma cha kwanza ambacho kwamba ni kilma cha bismillah. Tukaelezea ma maana al-ism, maana ya jina ni nini, mpaka umuhimu wa jina ikamfanya Allah subhanahu wa ta'ala jambo la kwanza likawa la kumfundisha mwanadamu ni jina, ili yule mwanadamu apate kubainisha dhakara wal untha. Akisikia Muhammad anajua ni mwanamume, akisikia ni Fatima anajua ni mwanamke. Jina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfundisha Adam apate kujua chungu na tamu, almurru walhilwa. Mtu akitajiwa sukari anajua ladha na testi ya sukari ni tamu, akitajiwa chumvi anajua ladha ya chumvi vile iko. Na ndio Allah akasema wa'allama Adama al-asmaa kullaha. Hicho ni kitu cha kwanza. Tukielezea kwa kina maana al-ism. Sasa hivi tuko katika maana ismillah, yani ukisema bismillah maana yake nini? Hasa ukiwa katika swala ambapo tulitangulia kusema swala haisihi bila khushu'i, swala haisihi bila jawarihi zako kutulia katika kurukuu au kusujudu. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala hakusema sallu salata, bali alisema iqami salata au qumu ila salati. Na ndio Mtume akatumia kilima cha qama katika mambo yote muhimu, yani sio kule kuswali peke yake, lakini kule kutimiza arkani na wajibati za swala na mambo yote ya kidini. Sasa wakati mja yuko katika swala anaanza kuisoma Fatihatul Kitab ama Fatihatul Quran, ambapo kwamba ni suratul Fatiha, akasema bismillah. Ametengeza nini katika swala yake? Au amejenga nini? Au ameongeza nini kumwomba Mwenyezi Mungu katika ile swala yake? Tukasema swala ni khushu'. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu akiswali swala yake kwa khushu'i anamuondoa katika daraja ya Uislamu, anamweka katika daraja ya imani. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Khushu'i inaletwa na nini? Moja katika mambo ambayo kwamba analetwa na khushu'i ni dhikru ismillah, ni kutaja jina la Allah. Ndio wewe unapoanza swala yako ukapiga takbiratul ihram, ukaanza suratul Fatiha kwa kusema bismillah, Allah anakuambia bidhikrillah tatma'innul qulub, ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Na ni nani katika ambaye kwamba anasimamisha swala hataki akiwa katika ibada ya swala moyo wake utulie? Ni nani? Kwa hivyo ni muhimu mtu kugundua hilo katika swala, kuanza qiraatul Fatiha bi bismillah. Thani, ukitaka jawarihi zako zitulie katika kurukuu au katika kusujudu, anza kiraa chako cha Fatiha na bismillah, lianna Allah qala fi kitabihi al-majid, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum Wa idha tuliyat alayhim ayatuna zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah katika hii aya kamaliza na tawakkul. Tawakkul ni kule kuvipeleka vile viungo, ni kule kuvishughulisha vile viungo, mikono, kiuno, kichwa, kwenda kusujudu, kurukuu, hiyo ni tawakkul. Lakini la msingi ni moyo wako utulie ukitaja ismullah, alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuna zadatuhum imana. Na ndio unapoanza suratul Fatiha katika swala, ukaanza na aya ya kwanza ukasema bismillah, swala yako iko na 99% ya kuwa katika ile swala ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameisifu, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, kwa sababu ya dhikrullah. Ma maana dhikrullah? Idha qala al-abdu fi salati bismillah, maana yake nini? Kuna majina mengine ni unique, wenyewe wanaita unique, yani kitu pekee, yani kitu special. Na moja katika jina ambalo kwamba ni special ni ismullah. Walillahi al-asmaul husna fad'u biha. Mwenyezi Mungu ana majina mengi, kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu ana majina 99, faman ahsaha dakhala aljanna. Majina ya Mwenyezi Mungu ni 99, atakayehifadhi ataingia peponi. Naam, lakini majina yote ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mushtaqu min fi'li au ism. Majina ya Mwenyezi Mungu kama Ghafurur Rahim yametolewa katika vitendo. Ukisema Ghafur ni jina ambalo kwamba linamaanisha wingi wa kusamehe, limetolewa katika ghafara. Jina la Allah limetolewa wapi? Hakuna fi'li ya jina la Allah wala hakuna maana ya jina la Allah, bali Allah ni unique. Allah maana yake ni nini? Ila ni Allah. Na tukisema jina la Allah halina maana, hatujalidharau wala kulishusha hadhi, bali limetukukia majina yote ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Shahrul Karim ya Ramadhani haukutajwa ndani ya Qur'ani kuwa ni katika ile miongoni mwa ashhurul hurum, ile miezi minne ni hurum, yamaanisha kuwa Ramadhani sio mwezi mtukufu, bali Ramadhani ni mwezi mtukufu kushinda ile minne ambayo kwamba ni hurum, kwa sababu haukutajwa katika hurumu yake kwa ule ukubwa wake wa Ramadhani. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr. Ile miezi minne iliyotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala, inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran minha arba'atun hurum, haiko katika miezi 1000, bali ni hurum kwa ile miezi siku 29 na 30 vile ilivyo. Lakini mwezi wa Ramadhani kwa usiku mmoja imekuwa ni kama alfa. Na Allah hakuspesify mwezi wa Ramadhani kwa utukufu wake, ni kama ismullah. Ismullah, wakati mtu anaposema bismillah ajue anasema nini, ajue ukubwa wa ismullah ni nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa alitufundisha tukitaka kula tuseme nini? Bismillah. Likulli shay'in fabda'u bismillah. Ukitaka kuendesha gari yako sema bismillah. Mtume amemaanisha nini? Kwa sababu mja anaposema bismillah anamaanisha ya Allah, umenipa mimi nguvu na uwezo ya kuweza kuja katika swala nikamaliza udhu nikasimama na uwezo wangu nataka kuitekeleza ibada ya swala, basi ijalie ile swala yenyewe, ifanye tasghiri ile swala yenyewe iwe ni yenye kufuata vile mimi ninavyotaka. Nikirukuu ile rukuu nipeleke vile usawa wa kurukuu, nikisujudu nisujudu vile ambavyo kwamba sijda inataka nisujudu usawa wa kusujudu. Walimadha? Na kwa nini ni hivyo? Ismullah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha Nuhu atengeze jahazi. Nuhu akachukua mbao akakata miti akatengeza jahazi.
Pili, amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa Nuhu ni kumwambia ya Nuh, panda likulli zawjaini ithnaini, panda na kila mnyama na kila kitu viwili viwili, dhakari na untha, panda katika safina. Alipopanda Nuhu alifunga mlango wa safina. Safina halikuwa na injini, safina halikuwa na nahodha, safina halikuwa na kifaa chochote cha kuipeleka ile safina, ila Nuhu aliongojea mvua ilinyesha kutoka mbinguni, ardhi ikatoa maji. Ilipofika wakati wa kuondoka, Nuhu alisema bismillahi majreha wa mursaha, fasarat safina hatta wasala ila aljudi. Nuhu alijua umuhimu na ukubwa wa kusema bismillah. Ikawa kilma bismillah inaweza kupeleka safina bila kwenda kombo, ikawa inaweza kuipeleka safina pale inapoenda inapostahili, mpaka ikafika safina. Ilipofika ikasimama biismillah. Fakaifa alabdu idha qala bismillahi wa huwa fil ibadati salah, vipi mja anaposimama katika swala akaanza kiraa yake ya suratul Fatiha kwa aya kwanza akisema bismillah, atatarajia nini kwa ile swala? Bali atatarajia swala yake iwe makbul ila Allah, iwe ile swala tanha anil fahshai wal munkar, ile swala ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema as-salatu miftahu rizq. Ndio matatizo makubwa, tunaswali sana kwa jamaa, lakini kwa kukosa kujua maana ya bismillah swala zetu zikawa zikatazi na maovu, swala zetu zikawa sio funguo za riziki. Tunapata shida katika riziki kwa sababu hatujajua maana ya bismillah. Arrahman Arrahim. Arrahman Arrahim ni miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba yana maana tofauti. Maana ya Arrahman wenyewe wanasema ni rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo kwamba amezimimina katika ulimwengu na maisha ya wanadamu, kwa mwanamume na mwanamke, kwa mdogo na mkubwa, kwa mwendawazimu na mwenye akili, kwa kafiri na asiyekuwa kafiri, kwa mnafiki na Muislamu, kwa mushrik na anayeabudu moto. Wote Allah Subhanahu wa Ta'ala amewamiminia rehma zake katika dunia. Fa huwa Arrahmanur Rahim. Ndio Arrahman ni moja katika majina makuu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yanapenda sana kuungana na ismul jalala, ismullah. Wallahu alladhi la ilaha illa hu huwa arrahmanur rahim. Wallahu alladhi la ilaha illa hu huwa arrahmanur rahim. Kwa sababu ya rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoimwaga katika dunia. Na ajaban, utaiona rehma hii inaenda kwa wale asina sana kuliko wale abidin, wenye kuabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuswali na kufanya ibadati na kufunga. Allah Subhanahu wa Ta'ala ataka kuonesha kuwa rehema zake anazigawanya vile anavyotaka yeye, na bali si ati akupendi wewe muumini unayefanya ibada, bali amekuwekea Arrahim kesho akhira zaidi ya Arrahman. Rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dunia, wenye wanaoiona wanasema kuwa wanapata mapesa na kujenga majumba yanayojengwa na simiti na mchanga na matofali. Ifikiria Arrahimu ya Allah yauma alqiyama lilmu'minin, kusuru za janna ni za kawarira na dhahabu na fidda. Leo rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inakuwa almal katika ulimwengu. Watu wakienda baharini wanaiona bahari ukubwa wake na uzuri wake. Watu wakienda katika maleksi wanaona uzuri wa mito wa maleksi na marivers na mawaterfall, uzuri wake. Zile ni rehma za Allah katika dunia. Ushawahi kufikiria Arrahim ya Allah lilmu'minina yauma alqiyama? Ukajitahidi afadhali uziache hizi rahma za duniani, ukajitahidi upate zile Arrahim ya Allah ya kesho kiyama.
Ushawahi kujiuliza bahari na mito na lakes na waterfall za Allah za Arrahim, sifa yake ya kiyama atakayokupa wewe ni gani? Mathalu jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharu min ma'in ghairi asin wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharu min 'asalin musaffa wa anharu min khamrin ladhatin lisharibin. Ikiwa wewe utashangaa na kilima cha Allah Arrahmani, ambao kwamba ni rehema zake anaziangusha hapa duniani, ukastaajabu nazo kwa kuona mito na waterfall ya maji ya kawaida yakiingia uchafu ameharibika mpaka yatiwe ama yakuwe treated ndio uweze kuyatumia. Kaifu ya sifa ya Arrahim ya Allah, yauma yaqumu alhisaba yauma yarhamu Allahu almu'minin yauma alqiyama. Angalia mfano mdogo wa mito yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Arrahim ya kesho akhira ni hii mito, mathalu jannati allati wu'ida almuttaqun, mfano wa pepo ambao kwamba ndio neema za waumini watakaoisimamisha sala wakimwambia ya Allah, bismillahir rahmanir rahim, twahitaji rehema zako za duniani na za kesho akhira. Allah akakwambia za duniani nitakupimia, lakini za akhira sikupimii, bali wewe ndio utajipimia mwenyewe. Allah akasema fiha anharu min ma'in ghairi asin. Ushawahi kuona wapi mito ambayo kwamba haiharibiki, haichafuki, haibadiliki maji yake? Na Allah hikma ya kuanza kuonesha rahimu yake, rehema yake ya siku ya Kiyama, kuonesha mito ya maji, kwa sababu alijua waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, hakuna kitu akiwe na uhai ila kwa maji. Kawaambia waumini kuwa kesho kuna mito ya maji ambayo kwamba haiharibiki, bimaana maji ya mito ya kesho ya akhera kwa sifa ya Arrahim ni tofauti na maji ya mito ya hapa kwa sifa ya Arrahman. Mito ya hapa ikiharibika, ukinywa maji unashikwa na ugonjwa kolera, lakini ya Arrahim ambayo kwamba ni rehema za Allah za muuminin siku ya Kiyama ni ghairu asinin, bimaana kutakuwa na uhai ambao kwamba hakuna kufa milele kwanza, na ni ghairu asinin, hakuna ugonjwa ukinywa maji hayo. Wa anharu min labanin, wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu. Katika Arrahmani ya Allah, rehema za Allah duniani hauwezi ukapata mtu ambao kwamba unamwaga maziwa. Hata ng'ombe kuna wakati ambao kwamba maziwa yake hayatoki, au yakitoka yale maziwa na viini vibaya, lakini Allah akakuonesha wewe mja unaosema kilima cha bismillahir rahmanir rahim, focus kwa ile arrahimi sana, wacha hii arrahmani, Mwenyezi Mungu akupimie. Arrahimu yake maziwa yake ni ya mito, anharu min labanin lam yataghayyar ta'amu. Na hikma ya Allah kwa rahimu yake ya kuweka mito ya labani, hakuna kiumbe ambacho kwamba kinazaliwa isipokuwa chakula chake cha kwanza ni maziwa. Na waliofanya utafiti katika maziwa wanasema kuna kila aina ya iron na kila aina ya vitamin katika maziwa. Mtoto anakula maziwa amaini kamilaini bila chakula chochote, na anapata afya na anakuwa na viungo vyake vinakuwa. Na ndio birahimillahi yauma alqiyama, Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea anharu min laban, atakayekunywa afya yake itakuwa ni afya ya daiman, ya milele. Wa anharu min asalin musaffa. Allah kwa rahimu yake akakuonesha wewe mja ambaye kwamba utasema bismillahir rahmanir rahim. Usiangalie rehma ya Arrahmani katika dunia ambapo Allah anakupimia, angalia ya Arrahim ambapo kwamba amekuwekea mito ya asal almusaffa, asal ambapo kwamba haitoki ukambani ikachanganywa na wale bii waliokufa ukaambiwa ni asali piwa, bali ni aliyomtengeza yule nyuki na akaitengeza ile asali, ndio aliweza kuiweka hii Arrahim ya mto wa asal ghairu musaffa. Wa Anharu min asalin musaffa. Kwa nini hikma yake ya Allah subhanahu wa ta'ala atakuonesha ya sifa ya Arrahim yake yaum alqiyama kwa wale waumini, kaeka asali. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anaeleza ile asali katika suratul Nahl, wa auha ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyuta wa kuli washrabi wa kuli min kulli thamarat, mpaka mwisho wa aya. Allah subhanahu wa ta'ala akawaamrisha wale nyuki waende wale vile wanavyotaka kula katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mwisho anasema yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu fihi shifaa'un linnas. Yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu, ambapo kwamba ni asali inayotoka kwa nyuki. Ndio Allah akaifanya hiyo asali kuwa ni shifa wala si dawaa, kwa sababu Allah angesema ni dawaa, ingekuwa asali inatibu ugonjwa mmoja tu, kama vile tembe za malaria zitibu typhoid. Lakini akisema ni shifa, ni bimaana Allah amejalia ile asali ambapo kwamba ni choo cha mnyama, akakijalia kuwa ni tiba ya magonjwa yako ya kimwili na ni tiba ya magonjwa yote, tiba ya kiasili ambapo kwamba leo imeharibiwa, dawa kama hiyo imechanganywa mpaka imekuwa si tiba tena. Allah amekuwekea kule katika rahimu yake, sifa ya arrahim yake. Falidhalika idha qama al-abdu ila salati wa qala bismillahir rahmanir rahim, anaposimama mja katika swala akaanza suratul Fatiha, ambao wengi wanaikataa kuisema hii bismillahir rahmanir rahim. Angalia maana bismillahir rahmanir rahim, anaposema mja akiwa katika swala amemaanisha ya Allah, kwa uwezo wako mimi nimesimama na viungo vyangu vyote viko sawa, na kuomba uifanye tafsiri ya amali ya swala, rukuu zake na sijida zake na itidali zake, iwe ni yenye kunifuata vile mimi ninavyotaka na vile sijida ninavyotaka na rukuu. Kwa bismillah, jina lako la Allah na jina lako la Ar-Rahman na jina lako la Ar-Rahim ya Allah. Kwa nini swala au rukuu au sijida yako isiwe sijida ya khushu'i, sijida ya rukuu, sijida ambayo kwamba ni ya swala kamila iliyokamilika ukianza suratul Fatiha na kusema bismillahir rahmanir rahim. Walidhalika qala Allah subhanahu wa ta'ala li Suleiman. Mwenyezi Mungu anatuonesha ukubwa wa kusema bismillahir rahmanir rahim kwa barua aliyoandika Suleiman kumwandikia mfalme wa Yaman ambaye kwamba alikuwa ni Balqis. Allah anainukua anasema, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'tuni ila akhir al-aya. Angalia miujiza ya mtu kusema bismillahir rahmanir rahim. Vipi kuwa ya bismillah iliweza kuenda kwa Balqisi, mtu ambaye kwamba mwanamke alikuwa yaabuduna shamsa min dunillah. Balqisi alikuwa ni mushriki akiabudu jua asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa kuwa Suleiman alijua kuwa na kudra ya mtu kusema bismillah, akaandika katika ile barua yake bismillahir rahmanir rahim. Kwa bismillah fajaat Balqisu laysa muslima walakin mu'mina. Akaja Balqisi kwa Mtume Suleimani kwa kubwa ya bismillahir rahmanir rahim, akamwamini Suleimani na Mola wa Suleimani, na akawa ni mmoja katika wake wa Suleimani, na akawa ni mmoja katika wake ambao kwamba ni wa peponi. Kilma bismillahir rahmanir rahim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ila liqai al-akhir.